Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo viongozi wa dini wakiwemo mashehe wameipongeza serikali kwa kuonyesha demokrasia, ikiwa ni pamoja na kuruhusu maandamano ya amani yaliyofanyika Januari 22, 2024 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam. Mashehe hao wakiongozwa na Sheikh Haruna Hussein, pamoja na kumpongeza Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wameitaka serikali kukaa chini na vyama vya siasa ili kuweza kumaliza tofauti zao, ikiwa ni pamoja na kushughulikia mfumuko wa bei uliopo hapa nchini.
Hivi vyama vikuu vyote ifikie mahali kusema maandamano yatakuwa yana ukomo, ikimpendeza Mungu wakutane sehemu moja wapate suluhisho, kwa sababu watakapokuwa wanafanya maandamano kila siku sio picha nzuri. Yale maandamano ni mazuri, lakini sio picha nzuri kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni demokrasia, lakini sio picha nzuri. Na mimi kama Sheikh Haruna narudi kwenye imani ya kidini kwamba hivi natamani viongozi wetu hawa wakuu wa vyama vya upinzani wakae meza moja, watafute suluhisho la hilo jambo. Lazima tukiri kwamba mfumuko wa bei sasa hivi wa vitu umepanda. Na kama mfumuko wa bei umepanda, lazima turudi tukae chini tujiulize kwa nini vitu vinapanda bei. Leo sukari Arusha unanunua shilingi 4000, katikati palikuwa mpaka 4500. Unaona? Sasa ili tuweze kupata jawabu la haya, ni lazima wale wenye fursa ya kukaa meza moja na serikali wapewe nafasi. Na hiyo nafasi hatuwezi kuipata kwa kutembea barabarani. Ndo kauli yangu mimi na msimamo wangu. Ni lazima tukae na rais tumwambie sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, wananchi wenye hali ngumu kule vijijini tabu, hospitalini ukienda kuna changamoto hii na hii, tunatatuaje kero kama hizi? Bunge linakwenda kuanza kesho kutwa. Unaona? Hamwezi mkaa mnatuambia serikali mmeagiza tu sukari akati bei bado haijashuka huku. Shusheni bei hata hichi kidogo tulicho nacho. Kuna watu sasa hivi chai shida. Tunashukuru kweli unga umeshuka bei kidogo. Kilo sasa hivi ukaenda kununua bei ya jumla 1300, unaona hapa Arusha 1200 bei ya jumla, unaona? Lakini sukari bado ni kilio kikubwa sana, unaona? Mafuta unaosema ni kilio kikubwa. Mimi hapa kama mimi Sheikh, rai yangu leo utakayoongea kwa Mheshimiwa Rais, hivi vitu tunahitaji vishuke bei. Na naomba waandishi wa habari muandike hivyo kwamba rais, namuomba vitu hivi vishuke bei, Watanzania wamepigika, hali ngumu ya kimaisha. So nataka niongelee hivyo. Hivyo ndo sahihi, unaona? Na kitu kingine, mafuta ya gari ambayo leo mtu anaumwa, mzazi yuko labda na dosoito, yuko Mirongoine huko, unatakiwa mtu wa Mirongoine umlete hapo, unakwenda kukodisha gari unaambiwa 100,000 ghafla. Mtu anakuambia mafuta lita moja sasa hivi zaidi ya 3400, au unakosea? Naomba hivi pia hili serikali iliangalie, Mheshimiwa Rais aliangalie, na wewe Mwigulu Nchemba uliangalie kama waziri wa fedha ambao unachukua kodi za Watanzania. Unaona? Leo Mama Samia Suluhu Hassan kavunja makundi ndani ya chama, ili nampongeza. Cha kwanza katika teuzi za mwisho mwisho lazima tuzipongeze sana. Kamvuta Makonda, kaambia wewe ni katibu mwenezi wa chama. Yule kijana anafanya kazi, sio kwamba anakaa, anafanya kazi. Hata akila ni haki yake ya kimsingi huko kwenye siasa. Kipekee kwa teuzi hii moja tu alioifanya, rais tuna kila sababu ya kumpongeza. Ni teuzi moja nyeti sana. Unaposema mwenezi wa chama, msemaji wa chama, lazima umpate mtu muongeaji, mtu ambaye anakipenda kitu ambacho anakisemea. Siku hizi tunataka vyeo ambavyo havina sababu vya msingi. Mama ameliangalia hilo. Sasa hivi angalia Makonda kateuliwa juzi. Ziara zake anazozifanya tu mkoani zinaleta msisimko kwenye chama, na ule msisimko inaonyesha kwamba rais kweli ameteua katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hili tuna kila sababu ya kumpongeza kwamba amefanya. Mama amefanya, maana yake mama si ndio kamteua mwenezi, hata atembee mikoa yote 32, mikoa yote 32 Tanzania bara, Tanzania hii. Lakini anamsemea nani? Mama. Kwa hiyo tunampongeza nani? Mama. Kwa hiyo kwa kifupi, mama kaupiga mwingi pia pale, na kama viongozi wa dini tunamuunga mkono. Mungu ambariki, Mungu amlinde.
Lakini pia juzi kafanya kitu cha ajabu ambacho katika historia na maisha ya mwanadamu hauwezi ukakileta kwenye kumbukumbu ukasema mama angeweza kufanya vile kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika pale Zanzibar, mkutano mkuu maalum. Lazima tukiri, mwaka 95 kulikuwa na makundi ndani ya chama, na ninampongeza mama katika speech ya katibu mkuu wa chama mteule mpya, mama akaongea maneno ya kimama mama, akamwambia Dr. Emmanuel Nchimbi, unakumbuka siku ile ya Mheshimiwa Lowassa? Kwanza kipekee nianze na hili, nampongeza sana kwa teuzi hii. Dr. Nchimbi ni mtu sahihi kabisa kwa nafasi ile ya katibu wa chama kwa wakati wa sasa. Nampenda kwa sababu ya misimamo yake, nampenda kwa sababu ya uweledi wake kuto kuyumbishwa. Na hili sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi wa dini tumeweka nia kufika Dodoma kumpongeza katibu mkuu wa chama, na kuna zawadi maalum ambayo tutamkabidhi kabisa hii, wala ina kipingamizi. Hili tutakwenda kumkabidhi kwa mikono yetu kwamba hongera kwa kuteuliwa kwenye hii nafasi, lakini kama mteuliwa kwenye hii nafasi kaitendee haki. Na bahati nzuri tunakupongeza, lakini hatukupongezi kwamba sasa ndo ubadilike kichwa kipande zaidi. Hapana, kawatendee haki wa Tanzania wanaokuangalia, haswa mwaka 2024 2025. Cha kwanza, kajenge hofu ya Mungu. Ili uwe kiongozi lazima uwe na hofu ya Mungu. Cha pili, kafahamu kwamba Watanzania zaidi ya milioni 50 kuendelea huko, asilimia 99 wengi wao ni maskini. Mkafanye kazi, sio mkafanye kazi ya kuwafanya wamaskini kuwa vibaraka wenu.
Kwa majina naitwa Idi Hussein Ngela, ni kiongozi kwa fasi ya taasisi ya Twarikatul Kadiria Arrazkia Aljailania Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kaisha tengua hayo ambayo yanasemwa na baadhi ya Watanzania. Ndio maana tunasema amewaacha waandamane, si kwa mapenzi yake tu, ndio ndani katiba yetu ama inatuongoza hivyo. Kwa mujibu wa sheria, huwezi kufanya jambo lolote bila wapinzani, bila chama tawala. Ukipita katika haya, umepita katika njia nyofu.
Naitwa Abubakar Saidi Abdurrahmani Kundia, Khalifa Twarikatul Kadiria Arrazkia Aljailania ndani ya Tanzania. Likisemwa jambo baya katika nchi ambayo kuipenda ni imani, litarekebishika iwapo watu wanaipenda nchi yao. Na likizungumzwa jambo zuri katika watu ambao wanaipenda nchi yao, litaboreshwa kuwa zuri zaidi kwa kuwa watu wanaipenda nchi yao. Kwa hiyo utanisoma ninachokizungumza, kuipenda nchi yako ni sehemu ya nini? Sehemu ya imani. Haijalishi una dini hauna dini, una mwongozo gani, lakini kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Na nchi ina mamlaka, ina tawala, ina katiba na ina kanuni zake. Injamu kwa pamoja, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Haya ndo maneno yangu baada ya kuwasalimia waandishi wa habari. Najua nitakuwa nimeongea na jamii ya Watanzania, kabla ilikuwa Watanganyika. Sehemu ya politics huko hapana, wala sehemu ya bylaw hapana. Nimezungumzia kiongozi wa umma kama wajii wangu unavyoonekana. Kuipenda nchi yako, mtu yeyote ulioko ndani ya nchi, ni sehemu ya imani.